Kabazi oye! Kabazi oye! Kabazi harambee! Kamũraigi ũguo? Kamũraigi ũguo? Niĩ rĩrĩa twĩrĩgaine na inyuĩ rĩ, twarĩganĩire atĩrĩrĩ, ndikenje njuĩrĩ. Nĩ ndĩranogire ndĩrenja nĩkĩo ndĩrekĩra ngũbia. Ĩ nĩ ndĩrenjire. Nĩ ndĩrenjire. Nĩ ndĩrenjire. Kabazi oye! Kabazi oye! Nataka weka kidole moja juu. Nikisema harambee, sema uwanja mkubwa. Kabazi harambee! Kabazi harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Wacha nione watu wanasema aende, aende, aende. Unajua siku ile nilikuwa hapa Kabazi, mnakumbuka, iko askari mingi sana walinifuata hapa. Walikuwa wanakuja kunipiga tear gas. Sasa nimejua. Unajua siku ile nilikuja peke yangu. Sasa nimekuja na mzee. Sasa nimekuja na mzee yangu. Sasa nimekuja na baba yangu. Kama Kasongo ni mwanaume, rusha tear gas leo. Unajua wewe Kasongo, wewe uliniona mimi ni mtu mdogo. Sasa mimi nimekuja na mtu ya rika yako, mtu ya saizi yako. Kama wewe ni mwanaume, rusha tear gas leo. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Unajua hiyo mtu muthuri ucio andoraga ũguo akauga atĩrĩrĩ, karĩa kamundu, karĩa kamundu, mundu ũtoĩ ũrĩa ũngĩ, ta kũina nyinaga, nyihanyihia kanua, nĩ ũkamenya niĩ. Subukia oye! Subukia oye! Mimi nataka niwaulize swali mbili peke yake na mimi nimalize. Jana tulikuwa huko Mai Mahiu, tukakuja Naivasha, tukafanya mkutano kubwa pale Nakuru Town. Sisi watu wa sehemu hii walikubaliana, na sasa nataka nisikie hapa Kabazi kama mtakubaliana. Kiongozi wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua mwaka wa 2027 sasa aombe kiti kubwa, kiti ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Nĩguo kana tiguo? Wacha nione watu wanakubaliana, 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 wanakubaliana. Swali ya pili, mimi nataka niwaulize. Niulize ama niwache? Niulize ama niwache? Niulize ama niwache? Hapa Subukia, chama ni gani? Chama ni gani? Governor mtachagua chama gani? Senator mtachagua chama gani? Mbunge wa chama gani? Woman rep wa chama gani? MCA wa chama gani? Ile kitu moja tunaweza sikizana ni hiyo ya urais, kwa sababu sisi tumetuma Rigathi Gachagua aende aongee na wengine. Wakikubaliana Rigathi Gachagua washindane na Kasongo, mtachagua nani? Mtachagua nani? Wakikubaliana Kalonzo ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakikubaliana Wamalwa ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakikubaliana Muturi ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakikubaliana Natembeya ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakikubaliana Linturi ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Kwa hivyo wasikizane, watupatie mtu mmoja, si namna hiyo? Swali ya mwisho, na msikize sawa sawa. Swali ya mwisho na msikize sawa sawa. Hata nimeona iko Methu mwingine pale, hakuna shida. Ningesema ni mtoto yangu lakini ni mzee kuniliko. Ile mtu ako pale. Swali ya mwisho na msikize sawa sawa. Na mutikagwe, muthikiririe wega, na muthikiririe wega. Swali ya mwisho, na kwa bahati mbaya ikisemekana Kasongo ashindane na Kuku
Kana na ICC na Umoja wa Mataifa kwa uuaji wa halaiki. Kumbuka na yule yule Ruto alikuwa anasema watu watoe madoadoa Rift Valley. Tukasema mahali uliko ni kwako na hakuna mtu anaweza kukutoa wewe mahali kikatiba.
Hata Mzee Kenyatta alikuwa sema kanyanga nchi yako, nobody can tunya you. Hakuna mtu anaweza kukutunya. Kwa hivyo hapa ndio sasa mimi nimejitolea. Nimeona vile walileta maneno ya aibu kumtimua kinyume na katiba ya Kenya, wakamtimua mbio huyu ndugu Riggy G. Timu ya Wiper nikawaamrisha, na wengine wako hapa, ikipigwa kura kwa bunge la Senate na bunge la Wawakilishi, National Assembly, nyinyi kataeni hiyo fujo ya Ruto, kwa sababu analeta kuleta aibu kwa mlima. Watu wa Wiper wakamfunika ndugu Riggy G na jamii ya mlima wa blanketi, wakati wengine ambao mliwachagua kama hao ndugu yangu Riggy G amewataja, wao badala ya kusimama walinde jamii wanakuwa mstari wa mbele kuimpeach ndugu Rigathi Gachagua. Mimi nawauliza, na mimi pia ni mtu wa jamii, si ni kweli? Mimi pia naweza kutoa amri. Mimi nataka nitoe amri hapa Subukia. Amri yangu ni kwamba yeyote kiongozi ambaye alisaidiwa na Riggy G kuchaguliwa kama MCA, kama gavana, kama seneta, na anaenda Nairobi, ama kiongozi yoyote yule alisaidiwa na Riggy G anaenda kwa bunge badala ya kulinda maswala ya jamii, ana impeach Rigathi, hata yeye ataimpeachiwa next year. Wangapi anakubali amri yangu? Wangapi anakubali aliyeimpeach Rigathi aimpeachiwe na yeye? Na hapa hakuna mchezo. Hapa ni kulinda maisha ya watoto wetu na kulinda haki za jamii na kulinda katiba ya Kenya ambayo Kibaki mwenyewe alituachia, mimi nikiwa makamu wake. Kwa hivyo nawaahidi tutashikamana, tutashikamana. Kwanza nyinyi mnajua najua Kikuyu kidogo. Murega andu aitu, murega andu a nyumba, mwasi andu maitu, sema sema asio yenge, mwaseo no mwenyerere, no mwiumirerie, ona chathira kara, ona chathira kara, no mwiumirerie. Harambee! Wangapi asema tushikilie Riggy G, Riggy G, Riggy G, asiwe akaachiliwa. Tumetoka kwa Kisii tukawashikilia ndugu huko anaitwa Fred Matiang'i, hata alipatiwa mamlaka kuwa spokesman wa jamii. Mimi kazi yetu ni kuhakikisha huyu Ruto hatapenya mahala popote. Nataka niwahakikishie hatutakubali, Wakenya hatakubali, na hata dunia nzima haitakubali wizi wa kura tena Kenya. Mambo ya wizi ya kura imekwisha. Kwa hivyo nyinyi ukiwa na ID yako chukua kura. Ukichukua kura, kwanza vijana Gen Z msilale, kwa sababu huyu Ruto aliua watoto kinyume na katiba. Nikisema ameua ni serikali yake, ama sivyo? Na.